Mtazamaji, tukiwa tupo katika skuli za ufundi na sekondari JKU Mtoni, ambapo leo tupo katika sherehe za mahafali ya 11 kwa skuli ya sekondari, lakini tuko katika mahafali ya 43 katika skuli za ufundi. Tumeweza kuona sherehe mbalimbali zinazofanywa katika skuli hizi, ambapo leo wanafunzi wakishirikiana na walimu wao wakifanya sherehe hizi hapa katika skuli hizi za sekondari JKU Mtoni. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU ilivyopiga hatua katika masuala mazima ya elimu. Tuweze kumsikiliza rais wa skuli ya sekondari anavyoweza kueleza kwa kina juu ya masuala mazima ya skuli hizi za ufundi na sekondari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ali Said Omar, ni rais mstaafu wa skuli ya sekondari JKU awamu ya 11 2019 2020. Leo ni siku ya furaha sana kwetu kwa kuwa sisi wanafunzi wa JKU sekondari tumemaliza mitihani yetu, na leo nilikuwa siku ya sherehe ambayo pongezi za dhati ziende kwa mheshimiwa mgeni rasmi, mwalimu mkuu dhamana wa skuli ya sekondari, mwalimu mkuu wa dhamana skuli ya ufundi, mwalimu mkuu wa ujumla na wageni waalikwa wote, maafisa JKU. Skuli zetu za JKU nadhani mnaona imepiga kasi katika maendeleo, kwani katika mitihani yetu yote tuliyoifanya skuli yetu imetokea nafasi ya kwanza na ya pili, hatujai kushuka chini ya hapo, na tuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanaomba kujiunga. Kwa hiyo hiyo inaonyesha dhahiri kwamba maendeleo yanapatikana na wanafunzi wanakuja kwa wingi.
JKU imepiga hatua katika masuala ya elimu na tumeweza kuona mkichukua nafasi ya kwanza katika mashindani ya majeshi katika skuli hizi za majeshi Tanzania. Labda ni kipi hasa kilichowapelekea nyinyi kuweza kupata ushindi huo?
Mheshimiwa mwandishi wa habari, nadhani hizo ni jitihada za walimu pamoja na wanafunzi, ushirikiano uliopo miongoni mwetu, ushirikiano unaotolewa na wakuu, nadhani hilo ndio hasa lililofanya tufanikiwe.
Kuna wananchi ama vijana wengi ambao hawana hamasa ya kuweza kujiunga na skuli hizi, labda unawashauri nini katika masuala mazima ya kuweza kujiunga hapa ndani ya JKU?
Mimi kama rais mstaafu ningeomba tunawashauri vijana wote ambao wako nje waje wajiunge na JKU. Si dhana ya kweli kwamba skuli yetu ina bakora nyingi kwa kuwa inasimamiwa na majeshi, lakini skuli yetu inajitahidi katika kusomesha na nadhani matunda wanayoona wao wenyewe.
Mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU ilivyopiga hatua katika masuala mazima ya elimu, hususan katika skuli za ufundi na sekondari kwa kuwafunza vijana masomo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.